Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na shabiki hapa wa Young Africans. Ni nani ambaye niko naye? Pointi ya msingi, fuatilia mahojiano yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pointi ya msingi, fahamu kwamba udhamini mnene sana tunapewa. Wadhamini wetu ni J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanahakikisha muonekano wako unakuwa bora kabisa, bora maradufu, na tunakukaribisha katika saluni zetu ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam, maeneo mbalimbali. Lakini pia tunakukaribisha sana kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora ya kike na ya kiume, kwa sababu tunasema unisex ni jinsia zote. Nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Na pia tunapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel ambao wanahakikisha pale unapofika mkoa wa Dodoma unaweza kupata accommodation safi, accommodation nzuri kabisa. Watakwambia sasa vile ambavyo huduma zao wanazitoa. Ukifika pale Dodoma on Instagram page yao kila kitu kinajieleza na unaweza kufika vizuri kabisa Brand Hotel. Baadaye nitakwambia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. NASSORO bwana, ukiachana na engo hiyo, sasa hivi tunaona katika mitandao ya kijamii bwana, huko kuna tetesi ambazo zinazuka na kukua kwa kasi sana kuhusu aliyekuwa kiungo wenu mzuiaji bwana Khalid Aucho, kwamba inawezekana akarudi akarejea Young Africans. Kinachoonekana kama shughuli imekuwa pevu sana pale kati kuvaa viatu vyake amekosekana. Ukisikia tetesi kama hii, wewe kitu gani ambacho kinakuja kwako kwamba labda pengine usajili mliofanya haujazidi kile ambacho alichofanya Aucho, au bado tuipe muda Young Africans kuweza kujitafuta katika eneo hilo?
Mimi kwa mimi sijaona pengo la Khalid.
Ah, bwana NASSORO.
Kwa mimi sijaona pengo la Khalid kwa sababu hujue mimi siwagi mnafiki hujue. Hujue mimi napendaga kusema ukweli. Khalid Aucho sisi alikuwa anatugharimu mechi nyingi za kimataifa. Mechi na Mamelodi nyumbani na ugenini Khalid hayupo. Majeruhi. Tunacheza fainali sisi nyumbani na ugenini. Khalid hayupo, majeruhi. Susha, sasa mimi mtu ukiniambia pengo la Khalid kwenye mashindano gani? Khalid mara nyingi alikaa benchi kuliko kucheza Yanga.
Ah, NASSORO bwana.
Na pili, mimi nawashauri viongozi. Wachezaji wapo wengi namba 6. Umri wa Khalid ushapita. Mwangalie hata Singida akicheza anacheza kipindi kimoja cha pili kakata upepo. Sisi tunataka Yanga kutembea.
Sasa mliowaleta anachoonekana kama kile ambacho labda pengine mnakitaka mpaka sasa bado hakijatimia.
Hakuna she wangu. Watu wapo na watacheza. Mpira sio kama kwenda kupiga ngoma ukifika unapiga tu. Wachezaji wapo wataingia kikosi kidogo kidogo na wapo baadaye watakuja kuwaimba. Kama mwalimu juzi umemsikia anauliza kwa nini Musa Balla Conte acheze? Kaona nini mwalimu? Tumsubiri mwalimu uone.
Pengine kuna kitu kakiona cha ziada kwa Balla Conte.
Ya, kwa hiyo tusubiri tuone. Si ushaelewa? Sisi mimi uzuri na upongeza viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga wasikilizi mitandao. Viongozi wa Yanga wenyewe wakishauriana wanamaliza. Kwa hiyo haya mitandao sio wachambuzi wanajisumbua tu. Viongozi wa Yanga inaingilia huko inatokea huko, hawezi kuwasikiliza watu kama hao.
Kwa NASSORO, unaamini huu unaweza ukawa mwanzo mzuri wa Balla Conte kwa kocha Pedro?
Ya, bado na Balla Conte na uhakika kabisa atakuja kuimbwa. Hii sikiza na kuambia mimi. Kwa mazoezi anayofanya sasa hivi Balla Conte, sasa hivi watakuja kumshangilia wana Yanga. Tusubiri na hii babu watu watakuja kuniambia. Mimi bado namwamini Musa Balla Conte.
Bwana, hamtaki kukubali kutokana na sajili yenu ambayo mliimba sana.
Umemuona wapi Balla Conte kacheza Yanga ukamuona kacheza chini ya kiwango? Mtu atakwambia mbovu, kamuona wapi?
Sasa watu wanajiuliza kwa nini asipate nafasi? Mbona wengine wanaanza kina Dumbi wanapata nafasi?
Hata Pacome alikuja kuanza Yanga. Sio Musa Balla Conte. Pacome kaja hakuanza Yanga. Mpaka mashabiki walikuwa wanauliza mbona huyu mtu achezi, mbona huyu mtu achezi? Alikuwa anasubiriwa aingie kwenye mfumo. Alipofika kwenye mfumo akacheza. Kwa hiyo hata Musa Balla Conte atakuja kucheza na watu watakuja kumuimba.
Kwa tumpe muda gani sasa Balla Conte ambaye mnamuimba?
Hana muda. Hata Jumamosi unaweza kumuona anacheza. Hana muda. Hata Jumamosi unaweza ukamwona Musa Balla Conte anacheza.
Maana kipindi cha kati hapa bwana Azizi Andambwile alitawala.
Alitawala, sasa hivi anatawala.
Nategemea na mfumo wa kocha
Sasa hivi anacheza Musa, nani anacheza?
Duke Abuya.
Abuya. Akitoka Duke Abuya atacheza Musa Balla Conte. Kama daladala anashuka mtu anapanda mtu. Kwa hiyo si hatuna shaka hiyo. Shehe wangu Babu Ali, na wala usiwe na hofu hiyo. Musa Balla Conte watafika muda wake atacheza mpira.
Lakini kwa Khalid Aucho unakataa kwamba kurudi Young Africans.
Kwa mimi siwazungumzi watu wengine, kwa mimi
Shauri.
Kwa mimi alipotufikisha inatosha.
Bado kuna watu Young Africans inaonekana kama wanahitajika hivi.
Kama wanahitajika labda wasajili, sio wanahitajika.
Waliondoka ila bado wanahitajika.
Yanga kama daladala, ukishaondoka urudi anakuja mtu mwingine.
Kitokea leo nataka kumrudisha Mayele.
Nani? Mayele hawezi kurudi.
Kwa nini?
Sikashaondoka.
Quality kama ile Fiston Kalala Mayele.
Quality anaoifanya Mayele sasa hivi ni hela ndefu, bora uende kutafuta watu wengine kama hela unaenda kupata kama saba, hela ambayo unaenda kumnunulia Mayele na wakaja hapa akafanya vizuri. Hata Mayele anakuja Yanga watu hawamtambui. Wamekuja kumtambua Yanga na kuna wengine watakuja watambulika, watakuja kutambulika. Kwa hiyo maana ukisema Mayele arudi, maana tutaongea Aziz Ki arudi, hayo mambo yalikuwa upande wa pili, mchezaji kaondoka bado wanamuhitaji. Sio Yanga Afrika.
Nyinyi mnatengeneza wapya. Kuna mchambuzi mmoja bwana alikuwa anachambua kama anashauri, anasema Young Africans wakitafuta playmaker mwingine zaidi labda ambaye anafanana na Pacome au zaidi ya Pacome au angalau anamfikia Pacome, then Pacome ndo anaweza kuwa mlisi sahihi wa Fiston Kalala Mayele. Pacome akicheza namba 9 watu watalia sana.
Yeah.
Unaliona hilo?
Sasa hapo mchambuzi yeye kawa kocha. Ndio shida wachambuzi wa Tanzania. Kawa kocha yeye sasa.
Kwa yeye anachokiona Pacome akicheza namba 9 atakuwa ni hatari zaidi.
Kama akaona yeye akatafuta timu yake achezeshe hivyo. Lakini Yanga Pacome atacheza 10 au winga. Si ushaelewa? Na pili, sisi sasa hivi hatuwezi kwenda kumwangalia mchezaji mmoja mmoja Babu Ali. Sisi tunaenda kuangalia Mwarabu anakufaje. Ni Amani. Si ushaelewa? Sisi kwenda kuangalia si mchezaji huyu anachezaje, sio muda huo. Kwa mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika ushakwisha. Muda uliobaki sasa hivi mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika, Mwarabu anachinjwaje? Si mimi nachowaomba wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika, tunataka ikifika saa 8 siku ya Jumamosi ni Amani ishacheua. Na hilo Zanzibar linawezekana. Ya.
Shukuru bwana kwa timu yako NASSORO.
Asante sana.
Yes, huyo NASSORO, hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza naye siku ya leo, na umesikia vitu vingi sana ambavyo ameongea kuhusu klabu yake Young Africans, lakini kile ambacho kinachoendelea kwenye soka kama taswira ya soka lake kiujumla, vile ambavyo anavyoliona kwa macho yake. Na pointi ya msingi, si tukiwa wawili tunazungumza hapa, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako ikaa vizuri kabisa hapo chini kwa kile ambacho amekizungumza NASSORO. Mimi naitwa Bwali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri, lakini kitu kikubwa kwamba nafasi hii mahojiano haya tumepewa udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanahakikisha kabisa muonekano wako, staili yako mpya inaanzia kwao. Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika pia wanapatikana, kwa Kigamboni wanapatikana Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia Mikwambe mali asili Kigamboni pale. Kwa Tuangoma pale wanapatikana Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yao @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kuweza kujionea mandhari nzuri ya saluni zao, lakini pia kujionea vile ambavyo wateja wetu wakiwa wanapendeza, na uweze kuona pia picha nzuri kabisa za wahudumu wetu na pia wateja wakiwa wanafurahia huduma zetu. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. E bwana, kama uko Dodoma basi chagua sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora kabisa malazi na chakula. Lakini pia kama ni mgeni unawasili Dodoma sasa hivi, basi Brand Hotel ndiyo chaguo lako hivi sasa. Brand Hotel wana accommodation, huduma nzuri kabisa ya malazi kwa ajili yako kwa bei tofauti tofauti. Lakini pia Brand Hotel wana chakula kizuri kabisa vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa, nikisema international food na African food. Pia wana swimming pool kubwa. Weekend kama siku ya Jumamosi, Jumapili wanakuwa na pool party pale. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano na vikao, press conference zile, basi wana kumbi kubwa za kisasa kabisa kwa ajili yako. @brand_hotel kwenye Instagram ndivyo ambavyo wanapatikana. Kisasa, mtaa nyumba 300 ndipo ambapo walipo. Uwe na siku njema. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.